Jumbe wafugaji wenzangu, napelekea ujumbe wa kusema kwamba hivi tusiingize mifugo kwenye hifadhi.
Sasa kwa nini mliingiza?
Ni wachungaji tu, bahati mbaya tukujua na sisi tulibaki nyumbani, ndio maana kumbe walienda kuingiza.
Hawa ng'ombe tuliokamata hapa ni wachache, lakini wanaingizwa ng'ombe wengi kwenye hifadhi. Askari wetu wanakesha usiku na mchana kuhakikisha maliasili hizi zinalindwa. Tushirikiane.
Eneo ni Ukwaheri ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha. Katika hifadhi hii lipo eneo muhimu Akram Nadhim katika mustakabali mzima wa uhifadhi wa eneo hili la hifadhi ya taifa Ruaha, na hili ni bonde la Ihefu ndani ya bonde la Usangu.
Kwa mwaka 2023-24 peke yake zaidi ya mifugo 7,500 iliingizwa hifadhini na kuweza kukamatwa na taratibu za kisheria zikafuatwa. Nyuma yangu kama unaona kuna mifugo zaidi ya 500 ambayo ilikamatwa tarehe 7. Hata hivyo, baada ya taratibu za kisheria wameweza kuja hapa kwa ajili ya kuichukua mifugo yao. Pale ambapo mifugo inakamatwa hifadhini, wafuate taratibu za kisheria, lakini wasitake kufanya vitendo vya vurugu, kupambana na askari ambavyo vinaweza vikasababisha madhara aidha kwa wananchi au kwa askari.
Lakini wenyeji wana ujumbe gani katika vitendo hivi ambavyo vimetajwa kwa namna fulani ni vitendo vya ujangili wa kuingiza mifugo katika maeneo yaliyohifadhiwa?
Hilo kisheria ni ujangili kama ujangili mwingine, sapokuwa labda unatofautiana ni namna gani uharibifu. Kuna mwingine jangili anayeua mnyama, lakini hapa ni ujangili ambao unaingia ng'ombe kwenye hifadhi na kuharibu mazingira ya maeneo ya ikolojia. Nasema tufuate sheria, tusije tukaingiza hifadhi kwenye hifadhi mifugo. Kwanza tunahatarisha mifugo yetu, inaweza yakasofika au yakafa. Mbili, wajue kwamba hii maeneo sio ya kuingia pasipokuwa na ruhusa ya serikali.
Hifadhi itambulike kama shamba, kwa sababu shamba lililolimwa hauwezi ukatamania kupeleka mifugo.
Wewe mbona ulipeleka?
Mimi nilipeleka makosa kama nilivyolisha mashamba mengine, lakini ninahitaji kiwe kikomo, kisirudie tena. Ni hifadhi ya kwetu pamoja na sisi, kuna manufaa ambayo tunafaidika.
Unayasema haya kwa kumaanisha au unanihadaa tu kwa sababu unaondoka na ng'ombe?
Ninasema mimi yanayotoka moyoni mwangu, kwanza nina uchungu.
Manufaa yanayopatikana kutokana na kuwa na usimamizi huu wa maliasili sio kwa Tanzania peke yake, ni kwa dunia nzima. Lakini tunapoingiliwa mara kwa mara katika utendaji wa kazi, inaondoa kabisa ile lengo, lakini na ule utendaji wa kazi ili kufikia malengo ya kuhifadhi maliasili hizi kwa ajili ya manufaa ya dunia nzima.
Mzee Igembe Mahola sio mara yake ya kwanza kukutana na askari wa jeshi la uhifadhi. Kwa nipende kutoa rai kwa wananchi wote wa wilaya ya Mbarali, hususan wanaoishi kando kando ya hifadhi ya Ruaha, kuhakikisha kwamba wanatii sheria. Maeneo yote yaliyohifadhiwa, mwananchi haruhusiwi kuingia kwenye eneo hilo kama hana kibali maalum.